Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa TBC Online, ni katika Mahakama Kuu division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, ambapo hii leo mahakama hii imetupilia mbali pingamizi la upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala juu ya maelezo ya mshtakiwa Adam Kasekwa kwamba yasipokelewe na mahakama hii kama ushahidi wa kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi.
Ya mwalimu ya kiongozi alikuwa mwisho nchi hii huyu hapa. Kiongozi wa mwisho Tanzania huyu hapa. Wengine mizuka. Sasa mimi nimetukana sasa. Basi Bwana Yesu asifiwe. Swali gani baba?
Jaji Mustafa Siyani amejitoa kusikiliza kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kwa madai kwamba amepangiwa majukumu mengine ambayo yataweza kumzuia yeye kuendelea kusikiliza shauri hili. Jina langu ni Emmanuel Samuel, endelea kubaki nasi. Ni katika Mahakama Kuu division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi iliyoko hapa Mawasiliano jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo shahidi wa kwanza katika kesi ya msingi namba 16 ya mwaka 2021 ambaye ni RPC wa Kinondoni Ramadhan Kingai ameendelea kutoa ushahidi wake katika mahakama hii juu ya shauri linalowakabili washtakiwa Freeman Mbowe na wenzake watatu. Katika ushahidi wake, ACP Ramadhan Kingai ameeleza mahakama hiyo kuwa yeye ndiye aliyeandika maelezo ya mshtakiwa Adam Kasekwa Agosti 7, 2020 katika kituo kikuu cha polisi mkoa wa Dar es Salaam baada ya mshtakiwa huyo na wenzake kukamatwa Agosti 5, 2020 mjini Moshi. Katika maelezo hayo, ACP Kingai ameeleza kuwa alimuonya mshtakiwa huyo juu ya kutuhumiwa kwa makosa ya kula njama ya kutenda vitendo vya kigaidi na kumweleza kuwa halazimiki kusema chochote, lakini atakachokisema kitaweza kutumika kama ushahidi dhidi yake mahakamani. Aidha, katika maelezo hayo, shahidi Kingai amedai kwamba mshtakiwa huyo alikiri mwenyewe kutoa maelezo hayo kwa hiari yake mwenyewe bila kushinikizwa na mtu yoyote na akakubali kuyasaini maelezo hayo. Katika maelezo hayo pia mshtakiwa Kasekwa amekiri kuhusika katika makosa yote anayotuhumiwa nayo yeye na wenzake, huku akieleza mwanzo mpaka mwisho mipango yao ya kutenda makosa yanayotuhumiwa nayo. Kingai pia ameeleza mahakama hiyo kuwa mshtakiwa Adam Kasekwa alikiri kusafiri yeye na wenzake kwenda Moshi kwa ajili ya kazi maalum kwa mshtakiwa Freeman Mbowe ambaye ni mshtakiwa namba 4 katika kesi hiyo. Katika maelezo hayo pia inaonyesha kuwa mshtakiwa Adam Kasekwa alifanya mkutano wa kumdhuru aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya kwa kile kilichoelezwa na mshtakiwa namba 4 Freeman Mbowe kwamba Sabaya anamvuruga na kuhatarisha nafasi ya kurejea kwenye nafasi ya ubunge jimbo la Hai. Katika maelezo mengine, shahidi Kingai amedai mshtakiwa Adam Kasekwa alikiri kula njama akiwa na wenzake kwenda kulipua vituo vya mafuta, kufanya vurugu kwenye maeneo ya mkusanyiko ya watu, kukata miti katika maeneo mbalimbali ya nchi, kwa ajili ya kuleta vurugu. Kingai ameweza kuieleza mahakama hii namna alivyoweza kushiriki katika hatua mbalimbali za kuwakamata washtakiwa hatimaye kufikishwa katika mahakama ya mafisadi kisha kusomewa mashtaka ya hujumu uchumi na ugaidi ndani yake. Nikukumbushe kwamba kesi hii inasikilizwa na Jaji Joachim Tiganga ambaye amepokea kijiti kutoka Jaji Mustafa Siani ambaye aliteuliwa kwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu. Kesi hii itaendelea tena Oktoba 27 kwa ajili ya upande wa utetezi kumhoji shahidi huyo wa kwanza katika kesi hii namba 16 ya mwaka 2021. Na kusii endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online kwa habari mbalimbali za kijamii, burudani na michezo. Jina langu ni Emmanuel Samuel.
Akiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Abdalla Chavula, shahidi Kahaya ameeleza namna alivyomfahamu mshtakiwa wa nne katika kesi hiyo ambaye ni Freeman Mbowe na wenzake watatu. Katika maelezo yake, shahidi huyo amedai Novemba 2018 majira ya jioni akiwa nyumbani kwake Longido, alipigiwa simu kwenye namba yake ya Airtel na mtu aliyejitambulisha kwa jina la Freeman Mbowe na kumtaka aonane naye, lakini kutokana na changamoto ya usafiri ilimlazimu mshtakiwa Freeman Mbowe kumfuata shahidi huyo Longido. Shahidi huyo amedai kwamba mshtakiwa Freeman Mbowe alimweleza kuwa Lengai Ole Sabaya anamsumbua sana pale Hai, hivyo kumtaka ampe taarifa za kazi anazofanya na watu ambao yuko nao Hai, kisha kupewa shilingi 300,000 kwa ajili ya usumbufu. Kisha wakawa wameachana na Mbowe hadi mwaka 2020 walipokutana naye katika hoteli ya Aishi iliyoko Moshi. Pia shahidi huyo ameeleza kuwafahamu washtakiwa wote akiwemo Adam Kasekwa, Halfan Bwire na Freeman Mbowe kwa madai kwamba na yeye alikamatwa na kuunganishwa kwenye kesi hiyo, lakini baadaye akafutiwa mashtaka yake baada ya upelelezi kukamilika na kubainika kwamba yeye hakuhusika, hivyo kuachiwa huru. Hata hivyo, upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Jeremia Mtobesya uliotaka shahidi huyo kusoma dodoso ili aonyeshe vifungu vya sheria vinavyomfanya aondolewe kwenye kesi hii ya ugaidi inayomkabili Mbowe na wenzake, ambapo upande wa jamhuri ulipinga hoja hiyo kwamba haina mashiko. Baada ya shahidi huyo ambaye ni miongoni mwa mashahidi 24 kwa upande wa mashtaka kutoa ushahidi wake kwa leo na kuhojiwa na pande zote mbili za jamhuri na utetezi, mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 28 kwa ajili ya shahidi huyo kumaliza kutoa ushahidi wake. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.